الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا رد لما قضيت.
Baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shekhe amesema na waliofuatia pia wamesema, lakini vile vile wametuahidi na wametupa nasaha. Ni matumaini yangu yote ni sehemu ya mafunzo kuanzia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumeumaliza siku ya jana, na leo tuko kwenye kuadhimisha adhimisho hili la Eid al-Fitri, na tutakwenda kwenye funga sita na baadaye kuendelea na ibada nyingine. Yote tunaamini kwamba ni miongoni mwa sehemu ya maisha ya Waislamu katika kumtumikia na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niendelee kuwaomba na kuwasisitiza kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano. Wakati tukiwa kwenye adhimisho hili la Eid al-Fitri, basi tusisahau kwamba nguzo yetu na nyenzo yetu kuu ni amani, umoja, mshikamano, kuhurumiana pamoja na kupendana. Lakini tusiache kuiombea nchi yetu na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, na Mwenyezi Mungu aendelee kumwezesha kulitumikia taifa hili kwa mafanikio na kwa hatua kubwa zaidi, ili wananchi wake tuweze kunufaika na maono na dhamira na matarajio yake. Kwa hiyo mimi kubwa kilichonisimamisha hapa ni kuwatakia Waislamu wote na waumini wengine ambao wote tunaungana katika siku hii ya leo kuadhimisha adhimisho hili la sikukuu ya Eid al-Fitr. Mwenyezi Mungu awajalie ama Mwenyezi Mungu atujalie sikukuu hii ikawe sehemu ya mafanikio katika maisha yetu, lakini sikukuu hii ikawe sehemu ya kufunguliwa milango ya kheri na baraka kutokana na ibada ambazo tumezifanya. Ni matarajio yangu kwamba wote tutakwenda kuishi katika matendo, lakini wote tutakwenda kuishi katika nasaha ambazo tumezipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na hizi ambazo leo tumeendelea kukumbushwa na viongozi wetu wa dini waliopita. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kila hatua. Tuendelee kuziona Idi nyingine zinazokuja kwa furaha, amani na upendo na kuhurumiana na mshikamano ndani ya nchi yetu na ndani ya taifa letu. Eid Mubarak.